Pia Fiston Kalala Mayele ameonyesha kwamba yeye hakuja Tanzania au hakuja Yanga Afrika kwa bahati mbaya. Waliomsajili Fiston Kalala Mayele kiukweli na waombea kwa Mwenyezi Mungu tu hao wote waende peponi. Kwa sababu gani? Tulikuwa tuna uhaba wa striker zaidi ya miaka 3, ila kwa sasa hivi tuna jambo la kufanya. Tuna jambo la kufanya ni kumuongezea mtu ambaye anaweza kuendana naye ili tujaribu kuchezesha striker wawili. Hilo ni ombi langu kwa viongozi, na uhakika viongozi wangu ni wasikivu na ni waelewa. Na tuna focus kwa sababu kesho tarehe 28 tuna mechi na Mtani, na ndio maana unaona hata sijaenda Mwanza, na uhakika kesho kutwa nitaingia jiji la Mwanza kwa ajili ya hiyo burudani, na uhakika kabisa Simba Mwanza pale atoki. Na ndio maana wachezaji wetu tumewaambia msicheze kwa nguvu sana, tuna mechi na Mtani. Ukiondoa mechi ya FA tunaenda kwenye hiyo dabi. Dabi kuna vitu vingi sana tunavipata pale, kwa sababu ukifungwa kwenye dabi kuna kumbukumbu inabaki. Sawa, kwa hiyo sisi tunataka tuweke kumbukumbu ya kumfunga tena Simba, kwa sababu kwenye ligi tumemkosa, tunataka kwenye FA tumpate. Na historia inajionyesha kwamba CCM Kirumba labda msiende. Labda muamue tu bana TFF bana, Yanga wameshinda, lakini msiende.
Mayele leo ametetema baada ya kelele nyingi, tumemwona ameanza namba ya kwanza dhidi ya Biashara. Wanaokuja ni mechi mbili, huenda ikawa ni Coast na Mtani. Na Mtani nao wanasema wanainonga baka. Ukimwona Mayele anatetema basi Inonga Baka hayupo, ndo kauli zao. Una nini la kuambia Frank?
Tumepata faida ya mechi hii kutoa sare, kwa sababu tukipata pointi 3 tunakuwa mabingwa, na uhakika hakuna jambo zuri kutangazia ubingwa kama huko nyumbani, mechi ya nyumbani. Na hisi walilofanya jana Man City, kama waliona Man City walikuwa nyumbani, wametangaza ubingwa kama sikosei, wametangaza ubingwa na furaha uliiona, mashabiki wa Man City wameingia mpaka uwanjani. Sisi hatutaingia uwanjani, sisi tutaingia mitaani kwao kuwatangazia ubingwa. Tutaingia, tutapita klabu ya Simba, tutapita Jangwani, tutapita Tabata nako iwakilisha Yanga, tutapita Temeke, ili mradi tu watu wa Yanga wajue vibe la miaka 4 kukosa ubingwa lilikuwa sisi tunaumia katika mazingira gani. Niwaambie tu wana Yanga, kesho kutwa tarehe 28 Mwanza hatoki Simba. Mwanza hatoki Simba. La pili, Mayele mechi na Coast, na uhakika anafunga goli 2. Kwa mimi kama mimi, na uhakika anafunga goli 2. Na ndio maana leo tulimshtakia Mayele kitu hiki kimoja. Tuliambia Mayele kuna mashabiki wa Simba wameweka ahadi. Wameweka ahadi, wengine walisema oh Mayele atetemi, wekeni zihirisha hilo mechi na Biashara. Kazihirisha, katetema na mambo yameenda safi. Nyame. Katetema. Furaha yetu sisi wana Yanga ni kuiona Yanga ikishinda. Swala la Mayele kutetema ni issue nyingine. Kwa hiyo sisi tunaona Yanga imeshinda, ni burudani, na uhakika hata wewe ndugu mtangazaji, wewe mwenyewe usipoposti goli la Mayele roho inakuuma kwamba anatetema staili gani, tofauti na wale wenzetu uchawi uchawi eti uchawi uchawi moto moto. No, staili moja tu, muda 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 Mayele, muda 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 Mayele. Yeah.
Ilikuwa inakuuma kiasi gani kipindi ambacho Mayele atetemi, na ikiwa inasemekana kwamba baada ya kubadilishana jezi ndio imeanza hizo habari, ilikuwa inakuuma kiasi gani?
Ilikuwa ni propaganda tu kwamba unajua mpira una matokeo mengi sana. Striker anaweza akawa anafunga alafu akaja akapata ule ukame wa magoli. Hiyo inatokeaga kwenye mpira, na ndio maana katika mazingira ya utamaduni siwezi kuyajadili sana. Mimi ninachokijadili mimi ni kitu kimoja, kwamba mimi kama mimi ni mtu wa mpira. Najua Ronaldo alifunga sana akiwa Real Madrid, akaja Man U akawa afungi sana kama vile alivyokuwa anafunga. Umeelewa? John BOCCO kama unakumbuka alikuwa anafunga sana. Kuna muda fulani akakata ile kamba ya kufunga. Tukaja kwa Meddie Kagere, kama unakumbuka kuna kipindi alikuwa anafunga sana. Alipokuwa anafunga Meddie Kagere, mwisho wa siku watu wakaja wakakamata ile issue yake. Walipokamata ile issue yake upepo ukakatia pale pale. Kwa hiyo haya mambo yapo kwenye football. Siwezi kumlaumu kwa kutofunga, lakini akiwa kama ni mchezaji anabidi ajiongeze yeye mwenyewe, ajue labda mimi kuna sehemu labda nimedelay mazoezi ili aweze kuperform katika mechi zinazokuja.
Kwa Frank, unaamini ile deni bado lipo?
Deni Mayele alikuwa na madeni mawili. Alikuwa na deni na Simba, alikuwa na deni na Namungo. Na uhakika lile deni ambalo ameshamaliza na Namungo bado na Simba. Kwa shabiki yote ya Simba anaye uhakika mimi na 500,000. Na 500,000. Anayesema Mayele afunge tarehe 28 alete mzigo pembeni nao.
Subiri kwanza Frank. Jamani, 500,000 za Kitanzania Frank anatuahidi hapa. Bwana Frank, ahidi wa Tanzania wanakuangalia hapa.
Ninayo 500,000 za Kitanzania. Hiyo sio kamari.
Tunaiweka tu kwamba wewe unaedamshi kwamba Mayele atetemi, tukutane Mwanza. Kama unajua Mayele atetemi, tukutane Mwanza, kwa sababu mechi ile haina sare. Lazima mmoja atoke. Kivyovyote, kivyovyote nasema hivi, lazima mmoja atoke. Mayele lazima atatetema.
Mbele ya Inonga Baka.
Bahati nzuri Inonga Baka nikizungumzia sana nitakuwa na mtusi. Tukutane Mwanza.
Lakini umeona afisa habari wao Ahmed Ally anajisifu kusema ukimwona Mayele anatetema basi Inonga hayupo, lakini Inonga kama yupo Simba, Mayele hawezi kutetema. Timu yao sio ya kuwafurahisha watu kutetema, timu yao ni kwa ajili ya kutafuta ubingwa.
Kuhusu msemaji, kwanza juzi amekosea, ni jana amekosea, amefanya interview yake nimeisikiliza vizuri. Amejisahau, anasema Yanga na Simba yote anaenda wapi? Anaenda nusu finali. Kumbe anayetoka pale anaenda finali. Kwa hiyo kile kitendo tu cha kuzungumza vile tayari kuna upepo tayari ushamuingia. Kwa hiyo si tukutane Mwanza tu.
Mmejiandaa kuivutaje pumzi ya moto?
Pumzi ya moto wanayo Simba. Sababu gani ujue? Staili ya moto ilizuilika, kama unakumbuka Sauzi. Ilizuilika pale pumzi ya moto. Kwa upande wetu sisi zetu ni dua tu. Swala la pumzi ya moto sisi zetu ni dua. Kwa sababu gani? Unaposema pumzi ya moto, yani mambo ya ushirikina. Kama unakumbuka Simba amepigwa faini ya milioni 23 kwa kitendo cha kufanya mambo ya ushirikina uwanjani, kuchoma moto mkubwa, taharuki, watu kama wanachoma mikaa. Kwa hiyo vitu kama hivyo hakuna. Sisi zetu ni kuwaombea wachezaji wetu wafanye vizuri na uhakika wa kupata pointi 3 unabaki kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndo anayetoa kila kitu.
Hivi Morrison yuko wapi?
Morrison tangia Simba alivyompa skendo za kuiba gari mpaka sasa hivi sijajua sasa hivi yuko wapi, ila yule hakuwa sio mwizi, watu walimsingiziaga tu.
Kwa mnatamani kumwona anarejea nyumbani.
Yule ni mchezaji ambaye kiukweli kwa klabu yoyote ya nje, mimi na uhakika sasa hivi hata Manchester United akipata Morrison anaweza timu yao ikafufuka ikafanya vizuri.
Kwa Yanga hata kimpata Morrison anaweza akafika hata robo finali, nusu finali.
Sio Yanga tu, timu yoyote inayohitajika, inayemhitaji mchezaji kama Morrison, yoyote, timu yoyote, iwe Biashara, iwe Azam, iwe Simba tena, iwe Yanga, Manchester United, kwa sababu jana timu yetu ya Manchester, mimi na Daudi Yanga ni timu yetu ni Manchester, imefanya vibaya kwa msimu huu. Wakipata Morrison wanaweza kufufuka.
Na wale sasa mbona wamemwacha?
Walimwacha kwa sababu walimsingizia vitu ambavyo havipo. Mara Morrison anashika bisibisi, mara Morrison ni mwizi wa gari. Kumbe Morrison hajawahi kuiba kitu chochote, huwa anamsingizia. Morrison ukiokota peni chini, ukiangusha peni chini, Morrison anakurudishia, ngombe peni yako hii hapa.
Leo hiyo bwana Daudi Frank, bwana Frank leo hiyo.
Yaani hajawahi kuiba kitu. Yaani hajawahi kuiba kitu, hajawahi kuiba kitu.
Leo watu tutapita kwenye peji zako ujue, tutapita kwenye peji zako za Instagram Frank ujue.
Sijawahi kumposti Morrison akiiba kitu. Sijawahi kumposti Morrison akimtukana mtu. Sijawahi kumposti Morrison akiwa na bisibisi. Mashabiki wa Simba ndio walikuwa wanampokea mwisho. Yaani nyie Simba nyie, mashabiki nyie. Bwana Morrison sio mwizi. Hajawahi kuiba mtoto kutoka Ghana pale. Hajawahi kuiba jamani, hajawahi kuiba, hajawahi. Mtoto wa watu mpole kabisa yule.
Lakini alikuwa anakukereni.
Hajawahi kunikera, ndio maana kwenye gari yangu mimi nilimwandika Morrison Day, kama unakumbuka. Nilimwandika Morrison Day. Mwisho wa siku kuna mashabiki wa Simba wakagonga pale nyuma, nikabidi ni pafute, lakini sasa hivi nitaandika tena kwa sababu hajawahi kufanya matukio mabaya mabaya mchezaji yule.
Sasa unaandika, kwa nini usimwandike Mayele, kwa nini muandike Morrison?
Mimi nimeamua tu kumwandika kwa sababu gani? Kuna rekodi fulani ameziweka hapa, ukiondoa kuwafikisha Simba hatua ya robo finali, kuna mambo ambayo ameyafanya hapa kiukweli watu wanatakiwa waige. Watoto wetu wanakuwa waige, lakini sio lile ambalo Simba wanampostia kwamba eti aliiba gari. Hilo hajawahi kuiba gari.
Tuambie neno moja sasa, CCM Kirumba pale, uwanja ambao mji ambao una mashabiki wengi sana wa Yanga, Kirumba pale. Na mara ya mwisho Simba alikubali kufungwa goli la Johnson Tegete. Wakiwa wanaingia na kumbukumbu wakiwa wanajua kabisa Yanga ni kama yupo nyumbani kwake, yani yuko nyuma ya nyumba yake.
Ngoja kuna simu Tegeta. Hello, ile goli ulifunga dakika ngapi? Okay, sawa sawa. Haya haya. Hapa Tegeta anaambia ile goli alifunga kipindi cha pili. Kipindi hicho na uhakika Juma Kaseja alipata tabu sana kulifuata. Alafu niwaambie tu mashabiki wa Simba kwamba kwa sasa hivi nimemwona shabiki wa Simba mmoja kwenye peji yake ameshika panga. Niwaambie sisi watu wa Yanga ni wastaarabu sana. Mechi zote hizi tutakuwa pole mpaka tufanikishe jambo letu.
Tutakuwa wapole kabisa. Ukinipiga kofi na kugeuzia, ukinipiga ngumi na kugeuzia na shida. Maana yake ni jambo gani? Kwamba nyinyi mnataka kuiharibu ligi. Tuanze kupigana, tuanze kung'oa viti, tuanze sisi hatuko hivyo. Sisi tumekaa kimya miaka 4 mfululizo hatujachukua ubingwa kama unakumbuka. Hatujang'oa kiti, hatujamnyang'anya mtu bisibisi, hatujashika bisibisi na mtu. Sasa hivi tulieni. Tulieni, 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 tulieni. Dawa iwaingie. Mwisho siku nikiwa kama daktari, nikiwa na kuchoma sindano, ukitingishika tu sindano inakatika. Kwa hiyo iache hivyo hivyo itulie ingie.
Wanakuja na matumaini sasa Mwanza pale.
Maanake wao wanaokuja na matumaini waje na matumaini moja tu, kwamba mechi ile haina draw, mechi ile ni mshindi ni mmoja tu ambaye anaenda finali na mshindi ni huyo tayari kashachaguliwa na uhakika kabisa Yanga Afrika. Ukiangalia kikosi ya Yanga hata kilichocheza na Biashara leo, Simba hawezi kutia mguu. Sana sana wanachokifanya ni kanuni tu kwamba usipoenda unafungiwa. Wao wakubali tu kwenye kufungiwa, wasiende tu timu kwa sababu na uhakika watarudi. Mjue Mwanza ni mbali sana. Mashabiki wa Simba nawaonea huruma sana kutoka Mwanza mpaka kufika Dar hapa. Mimi nawaonea huruma sana nimwambie.
Wala Frank niseme sana.